Niko na mheshimiwa mbunge wa Muheza, lakini niko na msanii wa Bongofleva, niko na mshabiki wa Simba. Mwana FA, habari yako?
Salama salama, mambo vipi?
Kati ya title tatu hizo leo naomba tukutambue kwa title gani? Kati ya moja.
Nikusikia tena?
Kati ya hizo title tatu. Mbunge wa Muheza, shabiki wa Simba, msanii wa Bongofleva. Leo tukutambue kwa title gani hapa?
Mbunge wa Muheza. Kila wakati.
Koloto kuona ukishangilia Simba.
Kimsingi kwanza mimi nilikuwa kwenye kamati ya uhamasishaji ya mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tulikuwa na kazi nyingi huko nyuma kabla ya kufika siku ya leo. Mipango mingi, unaona burudani ambazo zilikuwa zinaendelea wakati huu wa mashindano haya, mimi nilikuwa nyuma nyuma yake. Na kamati ambayo inaongozwa na Taufik na Mheshimiwa Taufik. Kwa hivyo nipo kwa sababu mimi ni mwanakamati na upenzi wa Simba hauwezi kuepukika huko hapo, lakini nipo kwa sababu mimi ni mwanakamati.
Wala utegemea ukikaa pale VIP likipigwa goli unasimama.
Nitajikaza nisisimame.
Kwa nini nafasi yako ya kamati na kukataza kushangilia?
Hainikatazi kwa sababu shughuli yangu ilikuwa uhamasishaji, na uhamasishaji miongoni mwa mambo ambayo unaweza kufanya ni kuhamasisha kutoka upande wa timu unayoishangilia, kwa sababu you need to be believable. Watu wanatakiwa kuamini kile ambacho unawahamasisha kukifanya. Angalau nawahamasisha kwamba nafurahia mashindano haya, ni kitu kizuri, shamra shamra zinazoendelea. Kwa hivyo wanatakiwa waone na enjoy kama ambavyo mimi nawahamasisha waje kuenjoy kwenye mashindano haya. Nimekuwa nikifanya hivyo.
Leo Simba timu yako unaishabikia inacheza na Yanga, lakini kuna wachezaji ambao wanakosekana wa Simba kama ikiwemo Luis Miquissone, Chama. Unadhani inaweza ikasababisha nyinyi kutokupata matokeo chanya kwenye mchezo wa leo?
Nadhani hata Yanga kuna baadhi ya wachezaji wanaokosekana na ni wachezaji muhimu vile vile, lakini timu zinapewa nafasi ya kusajili wachezaji wengi, sio 11 tu wanaokuja uwanjani kwa sababu kama hizi, kwamba fulani akikosekana tutakuwa na mbadala wake. Kwa hiyo siamini, ukiangalia hata kipindi chote ambacho mashindano haya yamefanyika, Simba bado inacheza vizuri sana na Yanga hali kadhalika. Kwa hivyo kukosekana kwa wachezaji kunawapa nafasi wachezaji wengine ambao walikuwa waingii moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na wao wapate nafasi hizo. So sioni kama kuna athari yoyote itatokea.
Kwa jicho la kishabiki, unaamini leo mchezaji gani kwa upande wenu ataibeba timu?
Hata
Ataibeba timu.
ni ngumu kidogo, lakini fullback yangu Mohamed Hussein imekuwa inafanya vizuri sana mashindano yote haya. Miraji yuko kwenye moto kweli kweli. Kwa hivyo naamini hakutakuwa na mabadiliko kwenye namna ambavyo watu wenye influence kwenye timu watakuwa. Lakini uzuri ni kwamba mpira ni mchezo wa makosa, ni mchezo wa fursa. Naamini mchezaji yoyote anaweza kuibuka kinara katika mechi ya leo.
Uwezekano wa Chama kuja leo unaonekana upo, japokuwa wanasema kwamba wachezaji wanatakiwa wacheza wale ambao wamefika Zanzibar katika mashindano kwa mara ya kwanza. Je, hii inaleta tafsiri gani kwenye mpira kwamba Chama ndo anategemewa na Simba?
Na kila timu ina star wake. Hata Manchester United inamtegemea Bruno Fernandes sasa hizi, au ama sio? Ukienda Real Madrid ina star wao, Barcelona asipokuwepo Messi inaonekana kama haijatimia. Hicho ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hivyo Chama akiwepo Simba itacheza, Chama asipokuwepo timu itacheza. Nafikiri wapinzani wa Simba wanatakiwa wawe na plan na plan B. Kama akiwepo itakuwa hivi, asipokuwepo itakuwa hivi. Haimaanishi chochote. Chama ni mchezaji wa Simba, akiongezeka wana haki ya kumtumia.
Rekodi imekuwa ikibeba Simba katika mashindano ya Mapinduzi. Je, unaamini katika rekodi kwamba leo Yanga haiwezi kupindua meza?
Rekodi zipo na kutokana na hali ambayo imekuwa ikitokea, yani namna ambavyo hizi timu zimekuwa zikicheza katika mashindano yote haya, naamini Simba wako kwenye nafasi nzuri zaidi. Isipokuwa mpira ni dakika 90. Chochote kitakachotokea hapo ni matokeo ambayo yatakubalika. Saa nyingine underdogs wanakuja vizuri, wanashinda mapambano.
Mwisho kabisa, unaonaje mashindano haya ya Mapinduzi?
Naamini sasa hivi tumeatia chechandu vizuri sana. Mwaka huu imekuwa mazuri kuliko mengi yaliyopita kama sio yote, ambacho ndo kitu hasa tunachokusudia. Mapinduzi inabidi iwe kama kipindi fulani cha festival hivi, unasherehekea Mapinduzi.